Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
عليه.
يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم،
آمين.
ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم.
آمين.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله.
Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluh, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh, sote pamoja tunamsalia Rasulullah kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Amun madha wa amun qadim.
الله أكبر،
Kabla ya siku tatu tumeaga mwaka 1434, tukauaga mwaka huo tukaukaribisha mwaka mpya ambao ni 1435 Hijri. Siku zinaingia na siku zinatoka. Kila siku zinapopita, ndugu yangu Muislamu, jua unakaribia mauti.
الله أكبر،
Mtu husema sasa na umri fulani, lakini hasemi sasa nina muda fulani wa kufikia kaburini. Tunakwenda kwanza kumtembelea Imam Malik. Imam Malik mmoja katika maimamu wanne. Kuna Al-Hanafi, Imam Malik, Imam Shafi'i na Imam Ahmad ibn Hanbal. Tunamzungumza Imam Malik, ashamaliza ibada zake usiku, analala. Mara usingizini anaota anatokewa na malakul maut. Akamuuliza malakul maut, ya malakul maut, kam baqiya min umri? Ewe malakul maut, kumebakia ngapi katika umri wangu? Malakul maut akamwashiria vidole vitano. Akamwashiria nini? Vidole vitano. Imam Malik akamuuliza swala la pili kuhusiana na hii idadi ya tano ya vidole vitano. Kam takun akhamsa sanawat, akhamsa shuhur, am khamsa ayyam?
Malakul Maut, nataka kukuuliza, unaponionyesha vidole vitano inamaanisha miaka 5, miezi 5 au siku 5? Lakini Malakul Maut hakuweza kulijibu swala hili. Imam Malik akainuka, akashtuka usingizini, ameingiwa na uoga na wasiwasi. Madha takunu hadhihi alkhamsa, hii tano hii ilionyeshwa inamaanisha nini? Ikabidi amwendea al-Imam Ibn Sirin, alimu ru'ya wa ta'wil, wasalahu an maana al-khams. Akaenda kumuuliza Ibn Sirin ambaye Mwenyezi Mungu amempa ilmu ya kuweza kueleza ndoto.
سبحانه.
Akamwambia, nimemuota Malakul Maut, nilipomuuliza kumebakia ngapi nini katika umri wangu, kanionyesha vidole vitano, kamaanisha nini? Akamwambia, Malakul Maut anakwambia kuwa kuna mambo matano yeye hayajui, lakini yako katika Suratu Luqman aya ya mwisho. Aya inasemaje katika Suratu Luqman? Inna Allaha indahu ilmu as-saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Malakul Maut alipokuonyesha vidole vitano amekwambia kuwa mimi sina ujuzi na haya mambo. Rudi katika Suratu Luqman usome aya ya mwisho, aya 34. Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah hakuna mwingine anayejua saa, kiyama kitasimama lini isipokuwa nani?
سبحانه.
Allah. Wa yunazzilu al-ghaitha, la pili, yeye peke yake ndiye anayeteremsha mvua pahali apatakapo, wakati apatakapo yeye Allah.
سبحانه.
Hapa tuweza kuomba istisqa, ukiinua simu kinywa ukaambiwa mashallah kuonyesha. Nani aliyeamrisha maji yateremke mbinguni? Qulu Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, na anavijua viliomo ndani ya matumbo ya uzazi. Pale wewe na mimi tunapomuozesha binti, unajua binti huyu atazaa watoto wangapi, wa kiume wa kike, wangapi watazaliwa salama, wangapi watakufa tumboni, nani ajuae? Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, na anavijua viliomo ndani ya matumbo ya uzazi Allah. Sio unapofanya ultrasound, la, toka anapozaliwa yule binti Allah ashaandika binti huyu atabeba mimba ngapi, watoto wa kiume, wa kike, hal kadhalika. Allah. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na haijui nafsi yoyote itachuma nini kesho, katika mambo ya kheri, katika mambo ya shari. Siku ya Alhamisi iliyopita, nenda mbele halafu nitarudi kwenye kisa. Halafu yasema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut,
الله أكبر.
wala nafsi yoyote haijui itafia nchi gani, itakufa wapi. Hakuna nafsi inajua itakufa wapi. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, mwenye habari. Alhamisi iliyopita, siku kama ya leo, wakati kama huu, sehemu za Abha na Khamis Mushait Tulikuwa na ndugu zetu kama sisi wanatolewa waadhi na shekhe. Tulikuwa na nani? Na ndugu zetu wanatolewa waadhi wa Saudi na shekhe wao. Akaeleza maudhui ambayo sisi tunataka kuieleza, kupokea mwaka mpya, kumaliza mwaka na kupokea mwaka mpya. Akasema pengine kesho, amaanisha Ijumaa yake, mmoja wetu hatoifikie, itabidi kesho asaliwe salatul janaza.
Allahu Akbar.
Nani asema hivyo?
Sheikh.
Alipomaliza darsa akitoka akapata aksidenti, yeye ndio aliyesaliwa salatul janaza baada ya salatul jumaa.
La ilaha illa Allah.
Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, qul, sema, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, hakika haya mauti ambayo wajaribu wewe kuyakimbia, fa innahu mulaqikum, yatakutana na wewe. Wewe wajidai wakimbia hivi, kumbe mauti ndio ya kungoja. Aya tuliyoianza, Allah yuwasema ya ayyuhalladhina amanu. Nani kati yetu ambaye watoka Nairobi hapa? Sheikh Said. Aiwa, ndugu yetu Saidi watoka Nairobi. Nataka nyinyi mutakhayal kuwa Sheikh Said yuwatembea barabarani Nairobi, faj'a anasikia mtu anamwita Said, Said Hadi. Akiangalia ni Uhuru Kenyatta, akiangalia nani? President wa Kenya. Atababaika kama hababaiki? Na mtukufu, au sivyo? Sisi ummati Muhammad, Allah yuwasema ya ayyuhalladhina amanu.
Subhanallah.
Waionaje hiyo shekhe? Humo ama humo wewe?
Tumo inshallah.
Allah ananadi kwa kila mu'min, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika masahaba asema, wakati wowote utakapomsikia Allah yuanadi yuwasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, fa'irha sam'ak, tuliza makini masikio uanze kusikiza, fa innahu khairun yu'maru bihi au sharrun yunha bihi au sharrun yunha anhu. Jua siku zote kwenye ya ayyuhalladhina amanu, Allah anaposema ya imma kuna maamrisho unaamrishwa, au kuna makatazo unakatazwa. Fa idha amaraka faf'al wa idha nahaka fantahi, anapokuamrisha basi lazima utende, na anapokukataza Allah basi hakikisha kuwa wewe hulitendi hilo ambalo umekatazwa. Tusemeni insha Allah.
Inshallah.
Allah yasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, na kila nafsi iangalie inayoyatanguliza kwa ajili ya kesho. Kesho hapa ni alqiyama. Kitu chochote cha kesho huwa ni karibu, au sivyo? Mimi na wewe tuko karibu sana na malakul maut. Kila nafsi iangalie inayotanguliza kwa ajili ya kesho. Kesho hapa alghad ni moja katika majina ya yaumul qiyama, yaumul akhirah. Na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari mnayoyatenda. Hapa katika aya hii, katika aya moja Mwenyezi Mungu asema wattaqullah wattaqullah mara mbili. Maulama watuambia ile takwa ya kwanza ni ya kutubia, na takwa ya pili ni ya kutendea mema. Iwe sasa watubia halafu watenda mema. Aya Allah yasema wala takunu kalladhina nasu llaha Faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Isikize vizuri hii aya. Mwenyezi Mungu yosema, wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu. Sikiza vizuri, faansahum anfusahum, na yeye akawasahulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio wapotovu. Msiwe kama wale ambao wamemsahau Allah. Mtu hafanyi tena mema, ameingia kwenye maasi sirran wa jahra, hajali tena. Basi Mwenyezi Mungu humjalia na yeye akaisahau nafsi yake kiasi ambacho asikumbushwe tena kufanya tauba, akawa yuadidimia tu kwenye madhambi, kuiba yumo, kukoni watu yumo, riba ndani, yote. Wala takunu kalladhina nasu llaha, msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu, faansahum anfusahum, na yeye Allah akawasahulisha nafsi zao. Hao ndio wapotofu. Ukimwona ndugu yako yuko kwenye maasi, fanya haraka kumfikia ndugu yangu, usijaribu kumfedhehe ndugu yako. Semeni inshallah. Ndugu yako ameingilia bangi, ndugu yako ameingilia drugs, ndugu yako yuko kwenye zina, yatakana wewe uwe ni sababu ya kumwokoa, au sivyo ndugu zangu?
Naam, naam.
Wewe unapokaa kumzungumza umepata nini? Unakwenda kumwokoa ndugu yako. Aya inaendelea kusema, la yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna, ashabu ljannati humul faizun. Hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi ndio wenye kufuzu. Itakwendaje kwendaje mtu ambaye yuko kwenye naru jahannam, kwenye mashaka, kwenye adhabu, awe pamoja, awe sawa na mtu ambaye yuko katika jannatu naim, yuko na katika firdausi al-a'la, yuko na mahur al-ain, wako sawa? Ashabu aljannati humul faizun, watu wa peponi ndio wenye kufuzu. Twamuomba Allah atujalie katika watu wa peponi.
Amin ya Rabbi, amin. Amin.
Ha nahnu nuwaddi'u aman hijriyan wa nastaqbilu akhar. Hivyo basi tushaaga mwaka, tushapokea mwaka. Leo hii Alhamisi ni Alhamisi ya kwanza. Leo ala fikra ni tarehe 3 ya Muharram, sio kulingana na takwimu na kalenda. Mwezi haukuonekana, tumetimiza siku 30 za Dhulhijja. Huu mwezi leo ni tarehe 3, hivyo ni kusema Ijumaa tano ijayo itakuwa ni atasi ambao ni Tasua, na Ijumaa tano, na Alhamisi ijayo itakuwa ndio Ashura. Zitakuwa siku muhimu za kufunga, tutazieleza katika darasa yetu. Ndugu yangu Muislamu, umejiandaa nini na yaumul qiyama? Au umejiandaa nini na usiku wa kwanza kaburini?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanallah.
Faraktu mawdi'a marqadi yawman fafarakani sukunu. Bwana mmoja kishazoea ana kitanda chake, mto wake alala siku zote. Siku hiyo moja kaenda kwengine, asema sikuweza kulala, utulivu ulinipotea. Asema billahi, niambie usiku wa kwanza kaburini itakuwaje?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na Mtume asema, waonaje kumsalia Rasulullah?
Allahumma salli wa sallim alayhi wa sallam alayhi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma raaitu mandharan qat illa walqabra afdaa minhu.
Sijaona kitu cha utisho duniani ila kaburi huwa kina utisho zaidi. Nani anasema hivyo?
Mtume.
Rasulullah.
اللهم صل وسلم عليه.
Tumejiandaa na zawadi gani huko? Ni safari ndefu hiyo. Wangapi wetu waliofiliwa na baba zetu, mama zetu, walimu wetu, ndugu zetu, watoto wetu, wangapi? Kila unapofanya amali, nataka usikie huyu shair asemaje: i'mal lidaru albaqai ridwanu khazinuha. Siku zote unapotenda, tenda kwa ajili ya nyumba ambayo itakayobaki, ambayo mwakilishi wake malaika anaitwa Ridwan. Aljar, jirani wa hiyo nyumba nani? Msalie Rasulullah.
وسلم عليه.
Aljaru Ahmadu warahmanu baniha. Jirani, shekhe, utukufu gani iwe Rasulullah ndiyo jirani yako?
اللهم صل وسلم عليه.
Waarabu wanasema, wanamsemo wasema aljar kabla dar, au sivyo?
عليه.
Waonaje kuwa Rasulullah awe ni mgeni wako?
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. صلى الله عليه.
Kuna bwana, imekuwa recorded hii, ana kipindi fulani. Siku hiyo wamekwenda supermarket, wakaweka kama ndizi au chungwa chini ya ardhi, au sivyo? Ikawa wamekaa na kamera waangalia watu watafanya nini. Sasa utokea watu wakairuka ile ndizi na nini, mara kukatokea msichana mmoja akavaa hijabu, akaichukua ile ndizi akaenda akaiweka pahali pake. Wakamjia wakamwambia, kwa nini umefanya hivi? Akasema, kwa sababu dini yangu yaniamrisha hivi, mtume wangu sallallahu alayhi wasallam amefundisha hivi.
وسلم عليه. صلى الله عليه.
Yule bwana akamwambia, madam umemtaja mtume, chukulia kuwa mtume amekuja sasa, utamwambia nini?
اللهم صل وسلم عليه. صلى الله عليه.
Wallahi amelia yule msichana, asema nitamwambia ya Rasulullah, nitukue kwenye bishti yako, nitukue na wewe peponi.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Asema ndugu wamekuwa hawafahamiani, chuki, bughdha, hikdi kati ya watu. Nitamwambia Rasulullah, nitukue kwenye bishti yako, nitukue na mimi peponi.
اللهم صل وسلم عليه. صلى الله عليه.
Neema kubwa ndugu yangu ambayo mimi na wewe tuliopewa ni neema ya kuwa Muislamu, watu wa la ilaha illa Allah.
الحمد لله رب العالمين.
Na neema kubwa ni wewe kuweza kupiga shahada kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
محمد رسول الله.
Hiyo neema kubwa ndugu yangu. Na msiba mkubwa uliowafika Waislamu siku hizo mpaka yaumul qiyama ni kufiliwa na Rasulullah.
اللهم صل وسلم عليه. صلى الله عليه.
Ndio shair asema, fa idha asabatka musibatun tushja biha fadhkur musabaka bin nabii Muhammadi.
اللهم صل وسلم عليه.
Utakapofikwa na msiba ukaingiwa na huzuni, utulize ule msiba, ukumbushe kwa kifo cha Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه. صلى الله عليه.
Tunaingia mwaka mpya, semeni alhamdulillah. Sasa ni jipi kati yangu mimi na wewe, sisi lipi jipya katika vitendo vyetu? Sijui tumefahamikiana. Lipi jipya katika vitendo vyetu? Lipi jipya katika akwal zetu? Imam Rajab al-Asqalani asema, al-ajab, jambo la ajabu, mimman arafa rabbahu thumma asah. Jambo la ajabu ni mtu ambaye ashamjua Allah na akaweza kumuasi. Wa arafa shaitan thumma ata'ahu, na akamjua shaitan na akamfuata. Allah anasema, afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala.
Je, mnamshika yeye huyo Iblis laanatullahi alayhi na dhuria zake kuwa ndio marafiki badala yangu, yani badala ya Allah? Hali wao ni adui zenu, ni ovu mno badala hii kwa wenye kudhulumu. Wajua ndugu yangu, sisi binadamu tunapofanya maasi, wanyama wanatulaani sisi wanyama, kwa sababu moja katika sababu ya kuzuiwa mvua, moja katika sababu ya kuzuiwa mvua ni maasi. Wanasema wanyama, munina alqatar bidhunubi bani adam, tumenyimwa tone la mvua kwa sababu ya madhambi ya binadamu. Katika waja wema wana dua zao ambao wanaziomba, na mimi na nyinyi tutaiomba pamoja. Alikuwa akiomba akisoma akisema, Allahumma anqilni min dhulli al-ma'siya ila izzi at-ta'a. Ewe Mwenyezi Mungu, niondoe, nigurishe, nitoe kutoka kwenye udhalilifu wa maasi, uniingize kwenye utukufu wa taa ya kukutii wewe. Semeni hivyo jamani, tumuombe Allah atuondoe katika udhalilifu wa maasi. Kuna baadhi ya waja wema, mmoja ni Al-Ibrahim Nukhai, yeye na mkewe ilikuwa ikifika siku kama ya leo ya Alhamisi, sikiza vizuri ndugu yangu, ikifika siku gani?
Alhamis.
Analia yeye na mkewe. Siku hiyo mtoto wao anakuja, anamkuta baba na mama wanafanyaje? Wanalia. Kwa nini mnalia? Mama anamwambia baba, mwambie. Akamwambia, mwanangu, yaumul khamis amali zetu zinapazwa kwa Allah na hatujui yaliyokwenda ni mema au ni maovu yetu.
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa
Alyawm tu'radu a'maluna ala Allah azza wa jalla wala nadri madha rufi'a min a'maluna. Sijui tumefahamikiana. Baba na mama, anakuja mtoto anawaona wanalia, sio ikama hazikufanyiwa tajdid. Wanalia kuwa leo hii amali zinapanda, hatujui ni amali gani njema zetu zilizopanda, pengine maasi ya matupu.
Allah.
Ikiwa hawa wamefikiria hivyo, mimi na wewe tushafika siku yoyote, au tutie nia sasa, tutatia nia hiyo, tuseme inshallah. Mimi ambaye nafanya madhambi, madhambi yoyote yale, nani aliyestiri? Semeni jamani, wewe sio maasi Allah, na nani aliyekustiri?
Ya Allah.
Ya man yujibu abdahu qabla sualihi ويجود للعاصين بالغفران وإذا أتاه التائبون لعفوه ستر القبيح وجاد بالإحسان. يا الله, ewe Allah ambaye unamjibu mja wako kabla haja kuomba. Wewe waomba pumzi hii oxygen, wewe umeiomba?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wewe wajua una kitu vinaitwa kidneys ndani ya tumbo? Wewe wajua kazi inavyofanya filter hii? Gari utaambiwa baada ya kilomita ngapi ubadilishe, Sheikh Faisal? Sikia, yeye asema 5,000, mimi nasikia 1,500. Almuhimu, filter shekhe, umri mzima inasafisha. Umekumbuka wewe kusema alhamdulillah? Wajua kuna kitu ambacho kinaitwa moyo, unapiga mara ngapi?
Allahu akbar.
Wewe una vidole tu, nataka ukae peke yako, chukulia kuwa mimi sina kidole cha gumba, uangalie wewe, utafunga vifungo vya shati? Mambo madogo tu. Ya man yujibu abdahu qabla sualihi wa yajudu lilasina bilghufrani.
Ewe ambaye unawajibu waja kabla hawajakuomba na unawakrimu wenye kukuasi kwa maghfira. Wa idha atahu taibuna liafwihi, wanaporudi wale wenye kutubia kwa Allah, ya Allah tusamehe. Satara alqabiha, Allah anastiri mabaya, Allah anastiri maovu, Allah anastiri maasi. Satara alqabiha wajada bilihsani, Allah akawa anakulipa wema kwa wema. Ushawahi kufikiria ndugu yangu, mimi na wewe, Alhamisi inapofika ni mema mangapi yaliyopanda? Mimi kwa siku moja, wenyewe ambao wana ilmu za matamshi ya watu wanasema kuwa wanaume kwa siku moja mwanamume anazungumza maneno zaidi ya 6,000, takriban 6,500. Nani?
Kuna mume
Mwanamke zaidi ya 8,000. Usiniulize kwa nini. Almuhimu, sasa angalia katika maneno 6,500 ambayo umeyazungumza kwa siku moja. Pole bwana. La bas. Mwanamume anazungumza maneno 6,000 takriban na 500 kwa siku moja. Zipige, zimultiply in a week's time, anazungumza maneno mangapi kwa mwezi, kwa mwaka? Sasa jichukulie katika maneno yote iliyozungumza, mangapi mema yaliyopanda? Ili tujirekebishe, jiulize tu kabla hajapanda, mnasengenya watu wangapi nyinyi? Mnawazulia watu mambo gani nyinyi? Ili tukianza mwaka mpya tuanze na nini? Na chapter mpya ndugu zanguni, basi kwisha. Kuna bwana mmoja siku kama ya leo kila Alhamisi anakwenda kaburini. Anakwenda wapi?
kaburini.
Makaburini. Akishakwenda usema rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, ambapo maneno haya yatasema na mtu wakati wa kifo. Anapomjia malakul maut atasema rabbi irji'un, e Mola wangu mlezi niregesheni, la'alli a'malu salihan, angaa mimi niweze kutenda mema. Huyu yuenda kila Alhamisi awaombea wale, halafu yuiambia nafsi yake rabbi irji'un la'alli a'malu salihan, angaa kutoka makaburini aweze nini? Kutenda mema. Mimi na wewe mara ya mwisho lini tuliokwenda kutembelea makaburi? Waonaje kumswalia Rasulullah?
Allahumma salli wa sallim alayhi, sallallahu alayhi.
Pengine mwingine atakasirika, shekhe, leo mauti tu kwenda shekhe. Ni kwa sababu tumewazika wangapi mwaka uliopita? Na sahibi yangu tumefanya kazi pamoja miaka 25. Juzi kabla ya jana tumemzika.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Subhanallah.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'al an umrihi fima afna wa an ilmihi fima fa'al wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablah. Isikie vizuri ndugu yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nyayo za mja hazitaondoka siku ya Kiyama, haziwezi kuondoka shehe, hutokwenda mpaka uulizwe haya mambo manne. Utaulizwa, ataulizwa juu ya umri wake alivyomaliza, umeumaliza vipi umri wako? Elimu ambayo Allah amekupa umeifanyia nini? Mali ambayo uko nayo umeyachuma kutoka wapi na umeyatumia katika mambo gani? Usiseme pesa zangu alhabib.
Na huu mwili wako utaulizwa umeutumia katika kazi gani. Kuna bwana mmoja Mwenyezi Mungu hakumpa elimu. Sasa yeye alikuwa ni hamali, anapokuwa yabeba ile mizigo kishamwita tu kisisi. Hamali ni mtu anayedharauliwa, lakini pengine mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtukufu kuliko wewe na mimi.
Allahu akbar.
Sasa alikuwa akishabeba ile uliompa, anapokuwa yukuletea nyumbani, ana maneno mawili tu anayoyasema yeye: alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah. Jamani, kawaudhi kama ilivyo. Wakenda kwa alimu wakaambia, bwana, kuna jamaa mmoja hamali hapa hajui zile adhkara, ajua maneno mawili tu, asema nionyesheni. Siku hiyo alipokuwa ampewa lile mzigo akamfuata, alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah, mpaka akilifikisha akaliteremsha, alhamdulillah. Akamwambia shekhe, wewe huna nyiradi nyingine usijuazo? Akamwambia, hizo zote mimi huzileta wakati ninapokuwa nimepumzika, lakini wakati wa kazi humshukuru Allah kwa hizi nguvu alizonipa mimi za kuweza kubeba, na nikasema astaghfirullah kwa haya madhambi ya binadamu.
Allahu akbar.
Sijui tumefahamikiana. Muonaje tukianza mwaka mpya na alhamdulillah na astaghfirullah?
Alhamdulillah, astaghfirullah. Alhamdulillah.
Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema,
Allahumma salli wa sallim alayhi wa sallim alayhi.
ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Watu wengi wameghalibika katika neema mbili, siha na faragha. Hii siha ambayo mtu Allah amekupa inataka uitumie pia kwa ajili ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Na faragha pia. Mtu najua baadhi yetu watanikasirikia, aweza shekhe akakaa akaangalia mipira miwili kwa siku moja, mipira miwili shekhe, na tena ikatokea timu zote mbili alizoziunga mkono zikafungwa. Hebu angalia shekhe, sasa kubwa refari bana dhulumu bana, wewe uona dhalim, mashaallah, wewe kwako dhalim refari, huoni kuwa dhalim umpoteza wakati wako wewe bana? Jamaa hawampendi Cristiano, lakini mimi damu jina ni Mkristo. Sikia shekhe, angalia watu wanapotezewa zile akili. Jina nani?
Kristiano.
Au tafuta mtu mwingine asema hivi, muona mtoto wa Messi, wallahi mashallah mashallah, mfanana na babake. Messi hakumuoa huyo mwanamke, huyo ni mtoto wa haramu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sijui nifahamu ndugu yangu, tumetezewa akili. Watu wamechezewa akili mpaka wampenda yule Mkristo, mpaka kutaka kumjua. Mwisho sasa tulikuwa tuwapenda na watoto wao na ndoa hakuna.
La hawla.
Swalieni Rasulullah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katika wakati ambao wa neema wa faragha, tumkumbukeni nani? Tuweni jamani, tukileta astaghfirullah, tukileta adhkar, tusemeni insha Allah. Wakati ushafika jamani. Katika waja wema, katika mwaka hususa sisi ambao tuko sehemu hizi, kuna asaif na ashita, au sivyo? Siku za joto na siku za baridi. Ya Allah, wale waja wema linapokuwa lile joto linakuja, wanakumbuka nini? Wanakumbuka naru jahannam. Na baridi inaposhtadi wanakumbuka zamharir, ambao ni baridi kali ya wapi? Ya pia naru jahannam.
Allahu akbar.
Sisi Allah anavyotupenda, wallahi Waislamu sisi ndo Ni watu wa ajabu tunavyopendwa na Allah.
Allahu akbar.
Mwisho wa mwaka ambao ni Dhulhijja ni mwezi mtukufu. Tukubaliana ama tukubaliani?
Naam.
Na kuanza mwaka mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu. Wataka nini shekhe wewe? Mwezi wa Dhulhijja kwanza una siku 10 zile za Dhulhijja, siku tukufu. Halafu watu huwa washachaguliwa na Allah kwenda kufanya haji, kuitimiza rukni ya nini? Ya tano ya dini yetu, au sivyo?
Naam.
Unaona watu, ya Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Unamwambia Allah labbaik ila aljanna.
Ya Rab.
Watu anatoka na nguo zake, akifika miqat anazitoa, anavaa nguo mbili, au sivyo? Inamkumbusha kafani shekhe,
Allahu akbar.
au sivyo? Umeacha kila kitu, huruhusiwi tena kuvaa nguo nyingine, unavaa ihram, unalabi, si tajiri si maskini, si mweusi si mweupe, watu wote wanavaa nguo aina moja, wanatufu pamoja, wanakwenda Arafa pamoja, wanarudi Muzdalifa pamoja, wanakaa Mina pamoja, tawaf, sa'i, kila kitu, watu wamevaa nguo moja. Inakuja yomu Arafa, umma wote uko pahala pamoja, millions. Allah anajifakhir mbele ya malaika, wa huwa a'lamu bihim, awauliza hawa waja wamenijia, nyele hazikutanwa, zimechinuka nyele, wamejaa vumbi, wanataka nini hawa? Ya Allah, raha iliyoje hiyo! Halafu naambiwa ishhadu anni kad ghafartu lahum, shuhudieni mimi nishawaghufiria, nishawasamehe hawa katika mwezi wa Dhulhijja.
Allahu akbar.
Na tumuomba Allah atukutanishe sisi na nyinyi mwakani.
Amin ya Rab, ya Rab.
Tusitumie jamani hizi season zaitwa kwa ajili ya taa. Allah anasema katika Suratul Hadid, na kuomba ndugu yangu uisikize hii aya vizuri sana. Allah anauliza, anapouliza Allah si huwa anataka ajibiwe, au sivyo? Allah anauliza, alam yani lilladhina amanu an takhshaa qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq, je, wakati haujafika bado kwa walioamini zikanyenyekea nyoyo zao, zikanyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu na haki iliyoteremka. Haujafika wakati, semeni ana alwaqt, semeni ana, ushafika wakati wa kurudi kwa Allah. Na kila unayempenda katika ndugu zako, ushafika wakati wa kukaa naye ukamwambia, ndugu yangu, wallahi nakupenda kwa ajili ya Allah. Hivi unavyofanya ndugu yangu sivyo, na si uhodari kufanya maasi, lakini waonaje ndugu yangu, pengine mimi au wewe, mimi nikifa, wewe mbio utaniendea mbio kwa ajili ya nini ya mazishi, au sivyo? Kwa nini ndugu yangu tusiendeane mbio hivi sasa na sisi tuko hai? Mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana. Inawezekana ikatokea mumekaa hapa mara kukaingia MP ama waziri, au sivyo? Lakini akiingia Mmoja wetu ikawa yule MP amwekea nini mkono kwenye bega, wakaingia pamoja, itakuwaje siku hiyo? Tutasema ama tuseme? Mashallah, bwana anaingia, bwana waziri amwekea nini mkono.
Mkono.
Waonaje ikiwa ni Rasulullah ndio aliyemwekea mkono sahabi?
اللهم صل وسلم عليه، صلاة الله عليه.
Kwa nini kila kitu hatukirejeshi kwa Rasulullah?
اللهم صل وسلم عليه.
Haiwezekani kukamilika ndugu yangu dini yako bila ya kumpenda Rasulullah na kulifananisha kila jambo na Rasulullah, haiwezekani.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Ibn Umar radhiallahu anhuma, huyu ni mtoto wa Sayyidina Umar, Abdullah ibn Umar. Huyu alikuwa akijaribu kila jambo alilofanya Mtume ataka kulifanya, kiasi ambacho cha ajabu Mtume alipokwenda katika hija ambayo ni Hijjatul Widaa, kuna sehemu fulani Rasulullah alikwenda haja, sijui tufahamikiana. Kuna sehemu fulani Mtume alifanyaje? Alikwenda haja. Basi Abdullah ibn Umar kila akienda hija yuenda pale pahali naye afanya haja.
لا.
Aulizwa, asema Mtume
اللهم صل وسلم عليه، صلاة الله عليه.
Rasulullah.
اللهم صل وسلم عليه.
Sasa Abdullah ibn Umar asema kuwa Mtume akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi faqal kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil. Asema Mtume alinishika bega akasema, akaniambia kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa duniani kama vile ni mgeni au mpita njia, kaannaka gharib au abir sabil. Sasa na yeye Ibn Umar akawa asema idha amsaita fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa wa khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Msalie Rasulullah.
اللهم صل وسلم عليه، صلاة الله عليه.
Asema Mtume aliniwekea mkono wake mtukufu kwenye bega.
اللهم صل وسلم عليه.
Ya Allah,
اللهم صل وسلم عليه.
ya Allah,
اللهم صل وسلم.
inshallah tutakuwa ni majirani wa Rasulullah,
اللهم صل وسلم عليه، صلاة الله عليه.
lakini pia lazima na sisi tujibadilishe, tuseme inshallah.
يا رب إن شاء الله.
Lazima turudi kwa Allah. Allah, mimi na wewe ametupa mato ama hakutupa mato? Twayatumia vipi sisi? Tuangalia mangapi ambao ni maovu? Tuangalia mangapi ambao ni maovu sisi? Tumwambieni Allah atughufirie.
آمين.
Tuanza chapter mpya, mwaka mpya sasa tutaangalia ambavyo vamridhisha nani? Vamridhisha nani? Allah. Sasa Ibn Umar baada ya kuambiwa maneno hayo, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi kuwa hapa duniani kama wewe ni mgeni au mpita njia, na kwa hakika mgeni. Nani huyo aliyebakia maisha hapa? Mmoja katika wenye kuosha maiti kwetu hospitali aitwa Ridha Msudani. Siku hiyo aliulizwa, wewe bwana, wewe waosha maiti, wewe hulii? Taban kwa vile amezoea, akasema kuna siku moja nililia sana. Kwa nini tueleze? Asema kumeletwa mtu mzima ameshafariki, yuko na mwanawe ambaye umri wake pengine katika miaka 23, 24. Asema alikuwa akilia sana yule kijana. Ndugu yangu wewe nani? Akasema mimi ni mtoto wa huyu maiti, huyu babangu. Kuwa na subra. Sema naomba niwe na subra, kwa sababu mimi kwa babangu na mamangu ni mtoto wa pekee, na babangu na mamangu walipopendana, na sasa babangu ashakufa, naomba Allah aweze kunitimizia mimi niweze kumpenda mamangu kama babangu alivyompenda mamangu.
الله أكبر.
Ya Allah, Anta turid wa ana urid wallahu yaf'alu ma yurid.
سبحانه سبحانه.
Asema tuanza kumwosha babake. Yule kijana akaniambia kidogo naumwa, lakini ni pale pale emergency. Kaambia jamaa, hebu mpelekeni kidogo. Kapelekwa, nikamaliza kuosha, nikamkafini maiti na mgoja kijana hakuja. Baada ya muda nikaambiwa kuna maiti mwingine nimuoshe, nikimfungua ni yule kijana.
La ilaha illa Allah. Subhanallah, subhanallah.
Asema nililia sana nikimfikiria yule mama. Sasa Ibn Umar radhiallahu anhuma yasema, naye atupa sisi nasiha, asema idha amsaita fala tantadhir sabah, ukishinda hadi jioni usitaraji kuishi mpaka asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhir almasa, na ukiamka asubuhi ndugu yangu usitaraji kuishi mpaka jioni. Wa khudh min sihhatika limaradhik, ndugu yangu wewe utumie siha yako leo kabla hujawa mgonjwa. Wa min hayatika limautik, tumia leo una uhai, utumie kabla hujafa. Waonaje ukimswalia Rasulullah?
اللهم صل وسلم عليه، صلى الله عليه.
Kesho ni Aljumaa, kesho ni siku ya kumswalia Rasulullah.
اللهم صل وسلم عليه.
Kesho ni Aljumaa. Kuna saa kati ya asri na maghrib ambayo ni wakati wa istijabatu dua. Abdullah ibn Mas'ud atuambia siku hiyo Mtume kalala.
اللهم صل وسلم عليه.
Mtume alikuwa akilala kwenye jamvi, kwenye mkeka.
اللهم صل وسلم عليه.
Asema alipoamka Rasulullah, tukauona mgongo mzima wake umejaa alama wa nini?
اللهم صل وسلم عليه. وللكيكة.
Wa ule mkeka wa lile jamvi.
الله أكبر.
Rasulullah sayyidul bashar,
اللهم صل وسلم عليه.
huyu ni mtume Mwenyezi Mungu, bwana wa watu wote, bwana wa viumbe vyote, Rasulullah.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Wanyama walikuwa wakimwamkua, mawe yalikuwa yakimwamkua.
سبحان الله. اللهم صل وسلم عليه.
Siku hiyo Rasulullah yuko na Sayyidina Ali radhiallahu anhu wanatembea, mara wakaona mnyama kama gazelle, huyu aitwaje kwa Kiswahili? Kama swara, jazakumullah khair, amefungwa, yani tutasema ni miguu ya mbele, miguu ya nyuma, lakini tutaita ni mikono, au sivyo? Ya mbele na ya nyuma. Rasulullah akipita pale akamwambia yule mnyama, akazungumza swara, amwambia ya Rasulullah, huyu bwana ambaye mimi ni mnyama wake, sasa sema amenifunga mimi, haniati angatu nkenda mimi nkenda kawanywisha watoto wangu, wanandaa. Sasa nani asema hivyo?
نعم.
Swara mnyama amwambia nani?
Mtume sallallahu
Mtume amwambia waniahidi nikikufunga, nikikufungua ukenda utarudi.
اللهم صل وسلم عليه.
Amwambia nakuahidi. Nani anaitwa ahadi? Mnyama. Mtume akamfungua,
اللهم صل وسلم عليه. صلاة الله عليه.
akenda yule mnyama akawanywesha vitoto vyake, akarudi. Mtume akamfunga tena. Mara yule mwenye nani, yule mwenye swara akaja, Masha Allah, nyinyi wageni wangu nitawatindia.
اللهم صل وسلم عليه.
Mtume akamwambia niuzie. Mtume akiuzia akamfungua, akamwambia wewe uko huru. Akamwambia yule, ashhadu annaka rasulullah. Mnyama anashuhudia kwa mtume ni rasulullah.
اللهم صل وسلم عليه. صلاة الله عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Alama mtume zimemkaa. Leo shekhe, watu waweza kuteta kwenye nyumba bwana na mke kwa ajili ya kitanda. Shekhe, godoro hili la zamani.
Lakini leo si wakati wake, nafikiria sauti haikufika kule. Sallu ala rasulillah.
اللهم صل وسلم عليه.
Aiwa, naam. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, lau takhadhna laka wat'a, e mjumbe wa Allah, angaa tungekufanyia nini? Godoro, au sivyo?
نعم.
Sikia sasa jawabu ya Rasulullah. Mtume akasema, mali wa mali dunia, ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Mtume akasema, mimi na dunia mwapi kwa wapi? Ya Allah, mimi na dunia mwapi kwa wapi? Mfano wangu na dunia ni kama mpandaji anayesafiri kwa mnyama aliyepumzika kivulini chini ya mti muda mfupi tu, kisha kaondoka na kukiacha. Ndiyo maisha. Wewe ndugu yangu umekuja tu kwa muda mfupi hapa duniani, utaondoka. Ulikuwa tumboni mwa mama, au sivyo?
نعم.
Ulikuwa tumboni mwa mama.
سبحان الله، سبحان الله،
Ndiyo yule bwana asema, kuna mtu alichora mwanamke ambaye ni mjamzito, ana twins. Ana nini twins? Waitwaje twins? Pacha wawili. Ni mfano tu. Sasa wale pacha ndani ya tumbo la mama yao waulizana. Wafanyaje? Waulizana. Mmoja amwambia mwenziwe, is there life after birth? Yako maisha baada ya kuzaliwa? Sijui wanifahamu. Katika wale watoto pacha bado wako tumboni mwa mama yao, mmoja amuuliza, ni mfano tu, yako maisha kweli baada ya kuzaliwa? Yule mwingine akawamuuliza, and is there a mother after birth? Na kuna mama kweli baada ya kuzaliwa sisi? Na wao wako ndani ya nani? Na nani aliyewaingiza hapo?
سبحان الله.
Allah.
نعم.
Akishatoka tu hakuna njia yoyote za kurudi tena. Iko njia? Na unaishi halafu unakufa, hutakikani tena duniani. Watakikana shekhe? Na kaburini vivyo hivyo, ndugu yangu, utakwenda na itakuja na siku ambapo watu watafufuliwa. Tumesema la yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna, ashabu ljannati humul faizun, hawawi sawa. Watu wa motoni ambao wako kwenye mashaka, adhabu ilivyo kali, wawe sawa na watu wa peponi ambao wako kwenye neema? Hawawi sawa bwana. Na vivyo hivyo unapokufa, mtu anapokufa huwa mmoja ni mwema na mwingine si mwema. Tumwomba Allah tujalie katika watu wema.
آمين يا رب، آمين يا رب.
Idha wudi'at aljanazatu wahtamalaha an-nas au rijalu ala a'naqihim fa in kanat salihatan qalat qaddimuni wa in kanat ghayra salihatan qalat ya waylaha aina yadhhabuna biha yasma'u sawtaha kulla shay'in illa al-insan walau sami'ahu sa'iq. Linapowekwa jeneza na likabebwa na watu na wanaume shingoni mwao, ya Allah, siku nzito hiyo. Umeshakufa shekhe, unavuliwa nguo shekhe, takhayil, uko uchi, unaogeshwa. Jana tu ulikuwa ukijiogesha, au sivyo? Au vipi Sheikh Salim Amin bwana?
نعم نعم.
Sawa sawa baba. Jana na juzi ulikuwa ukijiogesha mtu, leo waogeshwa, wavuliwa. Bali kuna wengine shekhe, baada ya accident yapasuliwa ile nguo,
الله أكبر، الله أكبر. سبحان الله.
unaoshwa, unatiwa kafani, unawekwa kwenye jeneza, unabebwa. Sasa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmud, kila ambaye amezaliwa na mama, yani binadamu mimi na wewe, wa in talat salamatuhu, Ishi unavyoishi kwa usalama. Yauman ala alatin hadbaa mahmulu, iko siku utabebwa kwenye jeneza.
Allahu akbar.
Sasa unabebwa na hawa wanaume, ikiwa ni jema husema kadimuni, nikadimisheni, nitangulizeni. Na ikiwa si jema, qalat ya wailaha, ole wake, wanipeleka wapi? Sauti yake shekhe yule mtu inasikika na kila mtu na kila kitu isipokuwa, astaghfirullah, na kila kitu isipokuwa binadamu, na lau angesikia angelizimia. Tumeingia kwenye mwezi wa Muharram. Tumeingia katika mwezi gani?
Allah.
Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa Muharram. Shahrullahi Muharram, mwezi wa Allahu, ni mwezi mtukufu. Kwa wale ambao Allah atawajalia kufunga somo ya Ashura, ambao tunasema ni siku ya Alhamisi ijayo, semeni insha Allah.
Inshallah.
Innama al-a'malu, maadamu ushatiania, akaja malakul maut kuichukua roho, mwambie ya hala ya marhaba. Ushatia nia ama ukutia nia? Mtume asema siyamu yaumu Ashura inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu. Shekhe, unafunga siku moja. Mtume asema funga ya siku ya Ashura na taraji kutoka kwa Allah ayafute madhambi ya mwaka uliotangulia. Shekhe, unafunga siku moja unafutiwa madhambi ya mwaka mzima.
Subhanallah. Subhanallah.
Mwaonaje tufungue ukurasa mpya na Allah? Semeni insha Allah. Tuanzeni, let's open up a new chapter. Semeni insha Allah jamani.
Ya Allah, ya Rab.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram. Funga bora kabisa baada ya Ramadhan ni funga ya mwezi wa Allah wa Muharram. Hivyo basi twatia nia insha Allah tutaifunga at-tasi' wal-ashir. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alipofika Madina aliwaona Mayahudi wanafunga, akauliza kwa nini nyie mnafunga? Wasema hii ni siku tukufu, siku ambayo Allah alimuokoa Nabiullahi Musa kutoka kwa adui yake Firaun. Mtume akamwambia Musa ni sisi tuna haki zaidi ya kwa Musa kuliko nyinyi, ili tusiwafuate Mayahudi. Mtume akasema nikiishi mwakani la asumanna tasi', ili tusiwe sawa na nani? Na Mayahudi. Na sisi tutamuigiza Mtume, tutafunga Jumatano na Alhamisi insha Allah, atasi' wal ashir hizo.
Ya Rab.
Lakini na Mtume alikuwa akifunga sana mwezi wa Muharram, hivyo tutajitahidi tukimaliza atasi' wal ashir tutapumzika lini? Alhadi ashar wa thani ashar, siku mbili. Halafu tutafunga na ayamul bidh, tuseme insha Allah tarehe 13, 14 na 15, hizi za kila mwezi, lakini tutaanza na Muharram, halafu kipate Jumatatu na Alhamisi, tuseme insha Allah.
Inshallah. Inshallah.
Halafu lazima ujue ndugu yangu, saumu si mwezi wa Muharram peke yake, saumu za sunna nyingi. Kwanza saumu tukufu kabisa twajua ndani ya mwezi mzima kamili ni mwezi wa Ramadhani, au sivyo? Baada ya Ramadhani tunafunga siku 6 za nini? Za Shawwal.
Shawwal.
Baada ya hapo ndugu yangu unafunga unakaa, halafu inakuja tarehe 9 yomu Arafa, tarehe 9 Dhulhijja, au sivyo? Kwa wale ambao hawakwenda haji wanaifunga. Unafunga siku moja unafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao.
Allahu Akbar.
Shekhe jamani, tunataka nini sisi?
Subhanallah.
Na nani Fundisha hivyo Rasulullah.
صلى وسلم عليه. صلوات الله عليه.
Halafu tumesema ayyamul bidh tarehe 13, 14, 15. Abu Huraira asema ausani khalili. Allah asema amenihusia kipenzi changu. Kipenzi chake yeye nani? Rasulullah. Amemwambia kuwa usiziache hizi kufunga siku tatu za kila mwezi. Na sisi tunasema insha Allah. Jamaa atasema sasa huyu atatubakisha tena huyu shehe. Sitakuwa kufunga tu jamani. Wewe wajua ndugu yangu, kuna baadhi ya watu na majority wanawake katika hili duniani wameshindwa na wanawake. Nataka wewe utoe calculator yako sasa, itoe ufanye hesabu. Mtu ambaye yuwafunga Jumatatu na Alhamisi ya kila mwezi, siku ngapi kwa mwezi?
8 8 9
Sawa sawa bwana, siku 8. Zi multiply by 10, usitie Ramadhani wewe. Siku ngapi hizo?
80.
Siku 80. Na akitia na ayyamul bidh siku tatu kwa miezi 10, siku ngapi hizo? Siku 30. Zitie zikuwa ngapi? 110 hizo.
9.
Tia hapo 6 min Shawwal, tia Ramadhani. Shekhe, utamkuta ukhti yetu ashafunga karibu miezi 5. Mimi na wewe sasa tufikiria kufunga tasa wal ashir. Wanawake zetu shekhe wanatushinda tena, nawaambia wao, Allahu akbar. Kwenye Qur'ani kuna suratu Nisa, hakuna suratu Rijal.
Allahu Akbar.
Kwenye Qur'ani ipo ama hakuna?
Hakuna.
Wametukuzwa. Mtu wa kwanza aliyesilimu nani? Ni mwanamke.
Subhanallah.
Taka wewe ukatae, si mama yetu Khadija? Au hakuna shekhe? Mbona tukasirika? Na wengine wajua, saa nyingine kuzungumza mambo wengine hawaelewi. Almuhimu, kufunga Jumatatu na Alhamisi jamani, semeni inshallah. Kufunga Tasua na Ashura, tutie nia jamani. Tuanza chapter mpya na Allah jamani, tuanza chapter mpya na nani? Na Allah. Madhambi yoyote unayofikiria wewe, rudi kwa Allah. Wale waja wema, mtu yuwatubia na bado yuogopa pengine hakutakabaliwa, kefule wewe ambaye wafanya madhambi. Tumuomba Allah jalla jalalu, kama alivyotukusanyisha pahala hapa, tumuomba ya Allah tukusanyishe sisi na wazazi wetu na jamii ya Waislamu peponi.
Ya Rab. Amin ya Rab, amin.
Ya Allah, twakuomba utukufirie sisi madhambi yetu na kila aliye wetu. Twakuomba ya Allah, kila aliye mgonjwa ya Allah mpe siha.
Amin.
Ya Allah, kila aliye na matatizo na mashaka, twakuomba Allah umsahilishie mambo yake.
Amin ya Rab, amin ya Rab.
Ya Allah, twakuomba pepo.
Ya Rab.
Ya Allah, twakuomba pepo ya Allah,
Ya Rab, ya Rab.
na twakuomba ya Allah utuepushe na moto wa Jahannam.
Amin ya Rab, amin ya Rab, amin ya Rab.
Ya Allah, tuna ndugu zetu uliowastiri ambao wako kwenye maasi, kama ulivyowastiri ya Allah, twakuomba uwatakabalie toba zao, uwarejeshe wawe na sisi, na sisi ya Allah tughufirie sisi na wake zetu.
Amin ya Rab. Amin. Amin.
Ya Allah, jalia watoto wetu wa kike na wa kiume wawe watoto wema
Amin.
wenye kuwahudumia wazazi wao. Jalia watoto wetu ya Rabbi watatukumbuka sisi tutakapokuwa makaburini ya Allah.
Amin.
Na sisi ya Rabbi twakuomba utujalie tuweze kuwakumbuka wazazi wetu ambao wako makaburini.
Amin.
Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman ya Rahim, ya Rabbal Alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا.
Amin.
يا حي يا قيوم Ya dhal jalali wal ikram. In ya rabbana innaka ta'lamu ma fi anfusina wala na'lamu ma fi nafsik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-janna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Ya Allah, twakuomba. Ya Allah, twakuomba. Ya Allah, twakuomba. Tuna ukhti yetu ambaye si Muislamu leo yuko na sisi, twakuomba ya Allah muongoze.
آمين يا رب.
Ya Allah muongoze awe ni mwenye kutamka shahadatain. Ya Allah, hakuna wa kuombwa isipokuwa wewe.
يا رب يا رب يا رب.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزا الله أبو أسامة شيخنا خير الجزاء على ما قدم، وجزاكم الله أنتم كذلك خير الجزاء، وجعل ذلك موازين حسناتكم حيث تركتم أعمالكم وأهليكم وأتيتم إلى هنا تسمعون قال الله وقال رسوله، فهنيئا لكم هذا الأجر العظيم. والكثير أعلم أنه متعب وربما أتى من العمل إلى هنا على طول، ولكن يحتسب الأجر عند الله عز وجل.
يا رب يا رب يا رب.
ولكن تنبيه أيها الأحبة أن الأعمال، أعمال بني آدم، أعمال الناس ترفع إلى الله ليس في آخر السنة، ترفع في شهر شعبان. لا تعتقد أن أعمالك الآن خلاص، الأعمال ترفع في كل يوم، في صلاة العصر وصلاة الفجر، وفي كل أسبوع يوم الاثنين ويوم الخميس، وفي كل سنة في شهر شعبان. فلذلك كان حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم يصوم، يكثر من الصوم في شهر شعبان، فسئل لماذا؟
عليه.
فقال إنه أحب أن يرفع عملي إلى الله وأنا صائم. هذا هو التنبيه. التنبيه الآخر لأخواتنا الفاضلات، اتقين الله عز وجل في أزواجكن وفي أنفسكن، فقد قال حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم: وما ينطق عن الهوى إني رأيتكن، أو كما قال رأيتكن أكثر أهل النار. اسمعي يا أختي، اسمعي يا غالية، يقول الرسول وما ينطق عن الهوى رأيتكن أكثر أهل النار، فاتقين الله. اتقي الله يا أيتها الأخت المباركة، اتقي الله في جسدك، اتقي الله في عباءتك، اتقي الله في مرضاتك لزوجك، اتقي الله في كل شيء، فلا تكونين من أهل النار، وكوني من سيدات الحور العين في الجنة.
يا رب يا رب.
نسأل الله أن يجعل زوجاتنا وأمهاتنا وأخواتنا من سيدات الحور العين.
آمين آمين. يا رب يا رب.
هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Tunafasiri jamani, kidogo tunafasiri.